Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Kumekuwa na mijadala mingine kwenye mitandao ya kijamii, watu wakiwa wanauliza kuhusiana na namna ambavyo pambano la Hassan Mwakinyo na Twaha Kiduku linavyopigiwa upatu, lakini hawajaona mabondia wengine wakichangia chochote na kuzungumzia. Na moja kati ya mabondia ambao watu wamewataja ameonekana amekaa kimya sana ni Mfaume Mfaume kuhusiana na hii trend ya hawa washikaji ambao wanapaswa wakutane hivi karibuni. Watu wanauliza kwa nini Mfaume Mfaume hajazungumzia chochote kwenye pambano la Hassan Mwakinyo na Twaha Kasim Kiduku, wakati tuliona akiwa bega kwa bega kwenye mapambano ya Twaha Kasim Kiduku. Na moja kati ya vitu ambavyo viliashiria kwamba hawa ni washikaji kindakindaki ni lile pambano la Twaha Kasim Kiduku ambapo walipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Iago Kisria, pambano ambalo lilipigwa Morogoro. Lakini pia tukawa tumemshuhudia Mfaume Mfaume akionyesha ni jinsi gani yeye pia yupo upande wa bendera chuma, mlingoti chuma, pale ambako alikuwa amejitoa kimasomaso kwenye maandalizi ya pambano la Twaha Kasim Kiduku lile ambalo lilipigwa visiwani Zanzibar, na yeye alikuwa moja kati ya watu ambao waliweza kumsupport kwa kiasi kikubwa pambano ambalo lilipigwa Malaika Hotel pale Mwanza, licha ya Twaha Kasim Kiduku kupoteza lile pambano. Sasa kwenye vuguvugu hili la kuwepo pambano la kali hawa wawili kati ya Twaha Kasim Kiduku dhidi ya Hassan Mwakinyo, tambo zimekuwa nyingi sana, watu wametoa maoni, lakini wanashangaa kwa nini Mfaume Mfaume amekuwa kimya. Je, hajapenda kuona Twaha Kasim Kiduku akipigana na Hassan Mwakinyo, au kwenye kukutana kwa hawa wakali wawili yeye Mfaume Mfaume anahisi nani atapoteza pambano hili? Kwenye baadhi ya comment za watu baada ya mjadala huu kutokea, alijitokeza Jack Rins anasema Mfaume Mfaume hawezi kuzungumzia chochote kuhusiana na pambano la Hassan Mwakinyo na Twaha kwa sababu anaamini kwamba Kiduku hili pambano atapoteza kwa 100%, kwa hiyo hataki ushahidi. Lakini pia akajitokeza Yusufu akasema kwenye hili pambano sijamwona Mfaume Mfaume akicomment chochote. Mimi nadhani ameingia wivu baada ya kuona yeye alitakiwa apate nafasi ya kupanda ulingoni na Hassan Mwakinyo, lakini Hassan Mwakinyo amemkubalia Kiduku. Kwa hiyo huu ni wivu tu ambao yuko nao Mfaume Mfaume, wala asiwaumize kichwa. Omar Rashid anasema Mfaume Mfaume hawezi kuzungumza chochote kwenye hili pambano kwa sababu yeye alitaka acheze na Hassan Mwakinyo. Sasa bahati hii ameipata Twaha Kasim Kiduku. Lakini pia mimi nimegundua huyu mwamba anajua kabisa kwamba timu Kiduku lazima ilie siku hiyo, na ndio maana hataki ushahidi kabisa. Ukimya wa Mfaume Mfaume huenda kuna kitu cha ziada ndani yake. Mimi nadhani watu walichunguza hili kwa sababu Mfaume Mfaume na Twaha Kiduku ni damdam. Sasa iweje kwenye hili pambano akae kimya? Hapo kuna kitu ndani yake. Yes, kwa hiyo maoni yako mengi sana kuhusiana na ukimya wa Mfaume Mfaume kwenye pambano hili la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kasim Kiduku. Kwa hiyo wana wasiwasi, wanasema kwamba huenda anajua kitakachomkuta Twaha Kasim Kiduku dhidi ya Hassan Mwakinyo, kwa hiyo hataki kuonekana yupo kwenye timu iliyofeli. Lakini cha pili wanasema huenda anaona kwamba ile nafasi aliyoipata Twaha Kasim Kiduku kucheza na Hassan Mwakinyo angeipata yeye, kwa sababu mara zote amekuwa akimlilia ili waweze kukutana ulingoni. Yes, hiki nimekusogezea kuhusiana na ukimya wa Mfaume Mfaume kwenye wakati huu ambao tuna vuguvugu la kuwepo kwa pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kasim Kiduku. Je, kwa upande wako ulikuwa una maoni gani kwenye ukimya wa Mfaume Mfaume? Tukutane hapo kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.